Mambo vipi?
Poa, karibu sana.
Kwa vizuri. Sawa.
Ndio.
Wito Tanzania, naomba nifahamu zaidi kuhusiana na hichi.
Wito Tanzania ni mtandao maalum ambao unajihusisha na upangaji wa ajira nchi nzima, ambao ajira hizi zinafanyika moja kwa moja kupitia mtandao wa Wito. Wito kama ilivyozoeleka sio mtandao ambao unafanya kutafutia watu ajira. Wito inaratibu ajira zake zenyewe. Kwa hiyo Wito inatoa fursa kwa watu kufanya ajira kwa fani zao wenyewe na kwa muda wao walio nao. Kwa hiyo hatumpangii mtu wala tumlazimishi mtu kufanya kazi kuanzia labda saa fulani saa fulani. Kila mtu ana apply kazi kulingana na uwezo wake yeye alionao na ule muda ambao anao katika kufanya ile kazi. Hicho ndio kikubwa ambacho Wito inatoa. Kwa hiyo kuna fani mbalimbali, kuna fani za waandishi, kuna fani za madesigner, kuna fani za watu wa delivery, kuna fani za watu wa data entry, kuna fani za walimu, kuna fani za kila aina katika mtandao wa Wito. Ndio.
Naomba kufahamu ni kitu gani ambacho nyie mmekiona mpaka kuja na hichi ambacho kinaendelea.
Sisi tumeona kwamba kuna gap kubwa la watu ambao wanakuwa wana nafasi za kujitafutia ajira kwa rasilimali ndogo walizonazo. Kwa mfano, kuna watu wana rasilimali tu ya simu yake au kompyuta yake na hana kitu kingine na fani yake. Sasa mtu kama yule hana cheti, hana nini, hana chochote, unamsaidiaje? Unampa nafasi gani? Kwa hiyo hivyo ndio vitu tumeviona. Pia tumeona kwamba kuna ajira ambazo inatolewa kwa mtu mmoja ambayo inakuwa na malipo makubwa sana na anachukua muda mrefu. Let's say mtu amepewa tenda mtu mmoja ya kufanya mwezi mzima, analipwa let's say milioni 1. Je, sisi tukiweza kuigawanya ile tenda kwa watu wengi kwa masaa kadhaa kadhaa kila mtu na ikafanyika ndani ya wiki moja, tumeona kuna nafasi kama hiyo. Ndicho kilicho tu push sisi kuja na idea kama hiyo.
Sawa. Na mnatizamia rika gani?
Sisi Wito tunatizamia rika kuanzia miaka 18 mpaka miaka 50. Hao watu wote wana nafasi katika mtandao wetu kujipatia ajira zao. Ndio.
Sawa. Na mtu anaweza kana anajiuliza, Wito Tanzania, Wito Tanzania yenyewe inafanya kazi zake zitakuwaje? Yaani inataka system nzima nisimulie.
Okay, kazi za Wito, kwanza kitu cha kwanza mtu anachotakiwa kufanya ni kujisajili kupitia mtandao wa Wito. Atajisajili, atafata maelekezo yote, anakisha akishamaliza kujisajili, taarifa zake zitahakikiwa ndani ya siku 7. Baada ya siku 7 yeye atapatiwa akaunti maalum ambayo ndani ya akaunti ile ataweza kuona namna gani anaweza kuweka miadi ya kufanya kazi ambayo anaiweza na ni kiasi gani ambacho atalipwa. Kwa hiyo vitu vyote vile vipo ndani mule, lakini kikubwa zaidi Wito inasaidia kutoa training. Ndani ya akaunti yake mule atakutana na training za aina mbalimbali kama video za kumfundisha jinsi ya kutumia mtandao wake, jinsi ya kujinufaisha kulingana na fani yake alivyo. Lakini kikubwa ni kwamba atakapoweka miadi yake kwamba kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nina uwezo wa kufanya kazi fulani, basi atatakiwa atimize miadi ile na kufanya ile kazi na kuisubmit kwamba ile kazi imefanyiwa na itahakikiwa kwa uratibu ambao umewekwa na utaratibu uliowekwa na Wito, na basi yeye ataweza kujiingizia kipato chake kile. Yeah.
Leo nini kinaendelea hapa?
Kama unavyoona hapa, hawa ni watu ambao wameitikia wito waliouona katika matangazo yetu tuliotuma katika sehemu mbalimbali ikiwemo katika TV yetu pendwa. Basi wameitikia ule wito kwa kufanya usajili kupitia mtandao na wakakamilisha usajili wao, na hapa walitumiwa taarifa kwamba wafike kwa ajili hii ni training ya kwanza ambao hapa tumekuja kufahamiana, tumekuja kujuana, kwa sababu wengine walikuwa na apply, sasa je ni kweli au ni vipi? Sasa wamekuja wametuona live, wametuhakiki na sisi tumewaona, tumewaambia nini kinaendelea, na basi hawa wana siku chache tu tangu waanze kazi zao. Yeah.
Na watu kiasi gani nyie mnatizama?
Sisi tuna mtandao wa Wito unatizamia kuajiri watu zaidi ya milioni 10.
Oh yeah.
Katika mtandao wa Wito. Na hawa ni wachache tu, lakini ndio mabalozi wa kwanza. Kwa hiyo tunatarajia kuongeza idadi ya watu na usajili bado unaendelea, watu waendelee kujitokeza kusajili, watu watuamini sisi ni wenzao na tumekuja kwa ubunifu huu ili kutatua changamoto ambayo inatukabili katika jamii yetu.
Rai yenu kwa vijana?
Rai yetu kwa vijana ni kwamba wapende kujitokeza katika fursa hizi, wasisite, waliokata tamaa wasikate tamaa, waendelee kupambana, waingie ndani ya mtandao wa Wito, wa apply, waone nini kinachoendelea na watajiaminisha wenyewe.
Asante sana.
Ndio, asante sana.
Kwa majina naitwa Saha Jumanne. Mimi nimefika hapa leo kwanza nikiwa niko curious tu. Nimeona tangazo online na nikaona inaweza kuwa fursa nzuri. Ehe, mi ni mwajiriwa lakini nani hataki kukusanya kipato cha pembeni? Yes. Kwa hiyo nikaona nifike nisikilize, nione kama ni kitu ambacho naweza nikafanya, kama kiko ndani ya uwezo wangu, kama ni kitu interesting na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana nikafika asubuhi ya leo and so far nafikiri nimeridhika na maelezo niliyoyasikia. Ehe, nimeridhika sana na I'm looking forward kuona kwamba kama itakuwa vile ambavyo mimi natarajia. Yes. Nafikiri itanipa nafasi ya mimi kukua kwenye vile vitu ninavyovifanya, ambavyo tayari vitu ambavyo nina ujuzi navyo, na nimependa ile concept ya kwamba wanataka ufanye kitu ambacho kinaipendeza nafsi yako, kazi ambayo inakuvutia. Ehe, na hiyo ni opportunity ambayo hatuipati kwenye maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi watu tunakuwa tunafanya vitu kwa ajili ya kipato zaidi. Kwa hiyo kila mtu kitu ambacho mtu ana passion nacho, kupata nafasi ya kukitumikia inakuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo kama ni platform ambayo inatoa nafasi hiyo, I think it's super interesting na natamani kuwa kwenye hiyo kazi. Okay, mimi by profession ni mwalimu na specifically zaidi ni mwalimu wa lugha. Ehe, lakini pia mi ni mtu ambaye napenda pastry, nafanya baking za design tofauti tofauti. Kwa hiyo I don't know, yani mfano kama baking ni kitu ambacho nafanya as a hobby, nafanya nikiwa nyumbani. Ehe. Kwa hiyo nasema nikipata platform zaidi kama mwalimu, kama baker, vyote kwangu ni sawa tu. Yes, lakini pia na uhakika zitapatikana opportunities zingine ambazo zitanifanya mimi nijifunze vitu vingine vipi ambavyo sikuwa navyo before.
Habari, kwa majina naitwa Halima Ayub Majaliwa. Mimi ni mwanafunzi. Leo nimepata fursa ya kuhudhuria kwenye semina ya mtandao wa Wito. Mtandao huu mimi nimeona kwangu ni fursa kwa sababu nowadays vijana tunatumia sana simu ambao yani tunatumia bando lakini hatupati faida, yani tunatumia kwa kuchat, lakini kwa kutumia hii fursa ya Wito Tanzania nimeona kuna fursa kubwa sana ya ajira. Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kwamba unaweza ukajiunga kwa shilingi 1000 kwa kununua vocha ukatengeneza karibia shilingi 27,000 ndani ya lisaa moja. Hivyo nawashauri vijana wenzangu, wanafunzi, kwa sababu unaweza kutumia hii mtandao wa Wito muda wote unaotaka wewe, na vile vile utachagua kazi ya kufanya wewe. Yaani ni mtandao ambao unakupa wewe ufree wa kufanya kile kitu ambacho wewe ni passion yako, unakiweza na unakipenda na kwa wakati ambao wewe unao. Kwa hiyo nawakaribisha sana wafanyakazi, wanafunzi na watu wengine wote kwa pamoja. Karibuni sana, tuungane kwa pamoja katika mtandao huu wa Wito Tanzania.
Kwa majina naitwa Cliff Robert. Ningependa kwanza kuelezea kwamba Tanzania watu wengi sana wanasoma mpaka wanafika vyuo vikuu, lakini wanashindwa kupata opportunity ya kupata biashara au kufanya kazi mbalimbali. Ila kwa kupitia Wito unaweza kupata muda wa kuweza kujitengenezea kipato chako kwa ajili ya maendeleo yako na kuendeleza future yako kwa ajili ya maisha yako. Kupitia Wito inakupa fursa mbalimbali. Haijalishi kwamba umesoma kuanzia darasa gani au umeishia katika ngazi gani ya elimu, lakini kuanzia ukiwa na ngazi ya chini ya elimu mpaka ngazi juu ya elimu unaweza ukapata muda wa kuweza kufanya kazi na kuweza kujipatia kipato chako. Pia kupitia Wito inaongeza fursa mbalimbali za kimaendeleo na biashara nyingine na watu kukuza mitaji yao kwa kupitia biashara ya Wito. Baada ya kuona posta, cha kwanza nilisoma nikaifuatilia kupitia Instagram. Nilifuatilia kuanzia posta ya mwanzo mpaka posta ya mwisho, nikaelewa kazi wanazofanya, nikaelewa jinsi ya kujiunga na baadaye nikajiunga kupitia mtandao wa Wito. Cha kwanza nilivyoelewa kupitia Wito ni kufanya kazi. Watu wengi sana tunakosa, tunakuwa na mida ambayo tunatumia kuangalia TV, kuangalia movie, kuangalia vitu vingine. Lakini kwa kupitia Wito, kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya online, Kwa kutumia application. Kwa hiyo inakurahisishia wewe pia, ni sehemu mojawapo ya kuweza kupata kipato chako, kujiongeza kipato kulingana na kazi unavyozidi kufanya kupitia Wito.
Mi naitwa Loisi, ni freelancer, nafanya kazi kwa kujitegemea. Nimekutana na fursa ya mtandao wa Wito ambao wanatoa fursa za ajira za part-time jobs na full-time jobs, ambapo una uwezo wa kujiajiri kwa kufanya kazi ambazo zinatolewa na mtandao wa Wito muda wowote ambao unakuwa unahitaji kufanya kazi. Ya, faida mojawapo, sababu kubwa ya mimi kujiunga na Wito ni kwa sababu nakuwa free kufanya kazi, lakini pia nakuwa free kufanya kazi ambayo maybe naipenda au naiona ipo ndani ya uwezo wangu. Yeah, so far Wito inaweza kusaidia vijana wengi ambao ni intellectual na ambao sio intellectual katika kupata ajira tofauti katika hichi kipindi ambacho kuna tatizo la ajira. So wito wangu kwa vijana unaweza kujiunga na mtandao wa Wito, ukaangalia unaweza kufanya nini ukapata ajira tofauti na kutumia mitandao yetu kuchat au kufanya vitu vingine ambavyo havituingizii kipato. Shukrani za dhati ziende kwa Ngasa Media kwa kusambaza fursa hii ya Wito mpaka vijana tukaifahamu.